Hujambo mtazamaji, mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yetu kujumuika nawe kwenye makala ya Dunia Wiki Hii siku ya leo.
Bila shaka ni papa hapa ambapo unapokea taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni.
Tumekuandalia mengi mtazamaji, na katika makala ya juma hili tutaangazia taarifa kuhusiana na uhusiano wa China na bara Afrika kufuatia kongamano kuhusu ushirikiano baina ya China na Afrika.
Hivyo basi tunatoa mwaliko wa pamoja sana, ungana nasi tunapotathmini mahusiano hayo yanayodhihirisha uendelevu wa uhusiano baina ya pande hizi mbili.
Bila shaka Lemoka, mkutano huo wa FOCAC ulifunguliwa siku ya Alhamisi ambapo rais wa nchi ya China Xi Jinping alikariri umuhimu wa ushirikiano huo. Bila shaka taarifa ambazo tumekuandalia kwa wingi hivi leo mtazamaji ni kuhusiana na ushirikiano baina ya nchi za Afrika na nchi ya China.
Ndizo taarifa ambazo tutakuwa tunakuandalia mchana wa leo, tukiangazia pakubwa sana kipindi spesheli, kipindi maalum moja kwa moja kutoka China katika kipindi Dunia Wiki Hii. Twende sawa hadi tamati.
Na mtazamaji, karibu sasa kwenye makala haya ya Dunia Wiki Hii siku ya leo yanayong'oa nanga sasa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu mtazamaji. Kongamano la mwaka huu kuhusu ushirikiano baina ya China na bara Afrika lilianza rasmi siku ya Alhamisi ambapo Rais Xi Jinping wa China alitoa hotuba ya ufunguzi huku akiwakaribisha wote waliohudhuria wakiwemo viongozi mbalimbali wa Kiafrika.
Rais Xi alisema kuwa urafiki baina ya China na Afrika umedumu kwa muda mrefu, ambapo kuanzishwa kwa kongamano la FOCAC mwaka 2000 kulikuwa hatua kubwa sana katika historia ya uhusiano baina ya pande zote mbili. Alisema kuwa pande hizi mbili zimekuwa zikishirikiana katika masuala mbalimbali kwa manufaa ya pande zote. Vile vile alizungumzia suala la kuleta usasa barani Afrika kwa ushirikiano na China. Kando na hayo, pia alizungumzia ushirikiano baina ya pande hizi mbili katika sekta mbalimbali zikiwemo uongozi, biashara, ustawi wa viwanda, uunganishaji kupitia mpango wa biashara na muundo msingi, afya, kilimo, ustawi unaozingatia uhifadhi wa mazingira ikiwemo kawi safi na usalama wa pamoja. Hatimaye alisema kuwa China itatoa ufadhili wa kufanikisha juhudi hizo katika muda wa miaka 3 ijayo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii kwenye runinga ya KBC Channel 1, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Rais William Ruto wa Kenya alisema kuwa huku ushirikiano baina ya China na bara Afrika ukishamiri, pande zote mbili zinakubaliana kwamba kuna haja ya kuimarisha ukuaji jumuishi unaohifadhi mazingira, amani, kadhalika mashauriano.
Rais Ruto aliyasema hayo kwenye mahojiano na vyombo vya habari vya Kichina jijini Nairobi kabla ya kuhudhuria kongamano la mwaka huu kuhusu ushirikiano baina ya China na bara Afrika FOCAC. Ruto alisema kuwa Kenya na China zimefurahia uhusiano wa kidiplomasia kwa zaidi ya miongo 6 ambapo zimepata ufanisi mkubwa ukiwemo ujenzi wa miradi ya muundo msingi wa kisasa.
There is a growing momentum that is building around the private sector as well. I will give you an example of Chinese companies that are now investing in Kenya, including the tall building at GTC. We're looking at how our own private sector can learn and work with the expertise and the knowledge and transfer that knowledge to our own private sector so that we can build a model that works for Kenya.
Ruto alisema kuwa kongamano hilo la FOCAC litafungua fursa za ushirikiano baina ya China na bara Afrika katika sekta mbalimbali. Alisema kuwa bara hili linamiliki asilimia 60 ya kawi safi kote duniani na hivyo kuunganisha rasilimali na kawi safi na teknolojia ya kawi safi iliyo nchini China kuleta manufaa kwa pande zote. Rais alisema kuwa nchi zinazostawi duniani zikiwakilishwa na China na bara Afrika zina jukumu muhimu katika kuratibu sera na sheria mpya za kuimarisha mbinu za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa, marekebisho katika uongozi, Kuendeleza amani na kuleta udhabiti wa kudumu. Na kwenye kongamano la mwaka huu, viongozi wa nchi za Kiafrika na mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika waliongoza jumbe zilizoshiriki kwenye kongamano hilo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa alikuwa mgeni maalum, huku mashirika mengine husika ya kimataifa na kanda yakihudhuria kama waangalizi. Hati mbili ziliratibishwa kwenye kongamano hilo ambazo ni azimio na mpango wa kutekeleza hatua za kuimarisha maafikiano baina ya pande hizo mbili na kuratibu mbinu za kutekeleza ushirikiano wa hali ya juu baina ya pande hizi mbili katika muda wa miaka 3 ijayo.
Naam, China imeendeleza uhusiano na nchi mbalimbali ukiwemo ule wa kimatibabu, muundo msingi, elimu, teknolojia na mawasiliano unaonufaisha pande zote. Tazama.
Kampuni za Kichina nchini Afghanistan inayoathirika kutokana na vita zilitoa misaada kupitia mipango mbalimbali ili kuiwezesha nchi hiyo kukabiliana na changamoto za kiuchumi na kijamii. Kampuni hizo zinanuia kujenga majumba 56 ya makazi jijini Kabul. Na gari lisiloendeshwa na dereva lililo na kamera 12 linaloweza kubeba kilo 500 za bidhaa linaloenda kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa lilionyeshwa hivi majuzi jijini Dongguan katika jimbo la Guangdong kusini mwa China. Na mnamo mwaka 2019, Chuo Kikuu cha Kilimo nchini China kilianzisha mradi wa sayansi na teknolojia baina ya nchi hiyo na bara Afrika katika kituo cha majaribio cha Guizhou katika jimbo la Hebei. Chuo hicho kutoa fursa za kubadilishana mbinu za kilimo na kiufundi kwa wanafunzi wa Kiafrika ili kuwapa ujuzi wa hali ya juu katika kilimo. Na mradi wa uzalishaji kawi kutokana na jua unajengwa na China nchini Afrika Kusini, ambapo utakapokamilika utapunguza nakisi ya kawi nchini humo na kuwanufaisha pakubwa wananchi. Na kiwanda cha uzalishaji kawi kutokana na maji kwenye mto Sassandra nchini Cote d'Ivoire kilichojengwa na China na kuzinduliwa mwaka 2017 kimekuwa kikiwasilisha kawi safi ya kutosha na kuimarisha ukuaji wa kiuchumi na maisha ya jamii. Na maonyesho ya mavazi ya mwaka ya China na Nigeria yanaandaliwa jijini Abuja, Nigeria, ambapo wana mitindo kutoka nchi hizo mbili walionyesha mavazi ya kitamaduni ya nchi hizo mbili. Na mpango wa pamoja wa ushonaji mavazi baina ya China na Zambia uliokuwa umesitishwa kwa miaka 17 ulirejelewa huku ukitarajiwa kuimarisha ustawi wa kiuchumi nchini Zambia. Na mpango wa mabadilishano ya wahandisi uliofanyika katika eneo la Tianjin kaskazini mwa China umefanikisha kuimarishwa kwa mafunzo baina ya vijana wa Kichina na Kiafrika katika sekta ya uundaji magari. Na afisi ya kitaifa ya utalii ya China jijini Sydney, Australia itangaza sera ya raia wa Australia kusafiri nchini China bila vyeti vya visa. Na uwanja wa michezo wa Yaounde uliojengwa na China ulioanza kutumika mwaka 2009 umeendelea kuwa kituo muhimu cha michezo nchini Cameroon. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Na mtaalamu mmoja kutoka Ghana alisema kuwa ustawi wa China umechochewa zaidi na juhudi za bara Afrika za kufikia usasa.
Paul Frimpong ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha Afrika na China kuhusu sera na ushauri kilicho nchini Ghana alisema hayo kwenye mahojiano ya hivi majuzi na shirika la Xinhua. Alisema kuwa China ni mfano bora wa kuigwa na bara Afrika katika masuala ya ustawi, kwani imepitia mabadiliko makubwa ya kiuchumi. Frimpong pia alisema kuwa usaidizi wa China kwa bara Afrika hasa katika ustawi wa muundo msingi umetekeleza jukumu muhimu katika kuendeleza juhudi za bara hili za kuleta usasa. Vile vile alisema kwamba ni sharti tuwekeze katika muundo msingi hasa wa barabara, reli na kawi barani Afrika, kwani utaimarisha uwezo wa kiuchumi na ni muhimu katika kuleta usasa. Vile vile alisema kuwa China ndiyo nchi inayowekeza zaidi katika ustawi wa muundo msingi barani Afrika. Kadhalika alisema kuwa China hutoa mafunzo kwa watu wa bara Afrika ili kuwasaidia katika juhudi zao za kujiimarisha. Nikiripotia Dunia Wiki Hii kwenye runinga ya KBC Channel 1, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Wataalamu na maafisa kutoka Zambia walisema kuwa Kongamano la ushirikiano baina ya China na bara la Afrika, yaani FOCAC, litaimarisha ushirikiano unaonufaisha pande zote mbili.
Kongamano la mwaka huu la FOCAC liliandaliwa jijini Beijing, China baina ya tarehe 4 na 6 mwezi huu, ambapo maudhui yake yalikuwa kuungana kuleta usasa na kujenga jamii ya ngazi za juu ya China na bara Afrika iliyo na hatima moja. Mtaalam wa masuala ya kiuchumi kutoka Zambia, Trevor Hambayi, alisema kuwa China ni mshirika muhimu katika kuwezesha nchi za Kiafrika kujiimarisha tena kupitia biashara.
Kampeni dhidi ya ugonjwa wa polio inatekelezwa kwenye ukanda wa Gaza, huku zaidi ya watu milioni 2 kwenye ukanda huo unaokaliwa na Wapalestina wakikabiliwa na mzozo mbaya wa kibinadamu kutokana na mapigano yanayoendelea baina ya kundi la Hamas na Israel.
Kampeni hiyo ilianzia katikati mwa Gaza, likiwemo jiji la Deir al-Balah na kambi za wakimbizi za Al-Nuseirat, Al-Maghazi na Al-Bureij. Awamu ya pili ilitekelezwa kuanzia tarehe 5 mwezi huu katika eneo la Khan Yunis kusini mwa Gaza, huku shughuli hiyo ikitekelezwa tarehe 9 mwezi huu kaskazini mwa Gaza. Umoja wa Mataifa umewasilisha dozi milioni 1.2 za chanjo dhidi ya polio kwa chanja takriban watoto 644,000. Maafisa walisema kuwa kampeni hiyo inatekelezwa kwa ushirikiano baina ya Shirika la Afya Duniani WHO, shirika la UNICEF na lile la UNRWA. Kisa cha kwanza kilichothibitishwa cha polio huko Gaza katika muda wa miaka 25 kiliripotiwa huko Deir al-Balah katikati ya mwezi Agosti. Mkurugenzi wa afya ya umma katika shirika la Red Crescent, Mohamed Abu Rahma, alisema kuwa maandalizi ya kampeni hizo ilianza mara tu baada ya kugunduliwa kwa kisa hicho. Alikariri umuhimu wa chanjo kama mbinu ya kimsingi ya kuzuia maambukizi ya polio. Shirika la Umoja Mataifa kuhusu utoaji misaada kwa wakimbizi wa Kipalestina liliripoti kwamba zaidi ya wahudumu wake 1000 wanashiriki kwenye kampeni hiyo. Kaimu mkurugenzi wa shirika hilo huko Gaza, Sam Rose, alisema kuwa makundi hayo yatakuwa yakihudumu kwenye kliniki, maeneo ambako huduma za afya zinatekelezwa na makao ya waliopoteza makazi kutoa chanjo hizo. Kamishna mkuu wa shirika la UNRWA Philippe Lazzarini aliwashukuru wahudumu wa Umoja wa Mataifa wanaohusika na kuhimiza kuafikiwa kwa mkataba wa kudumu wa kukomesha vita ili kuhakikisha ufanisi wa kampeni hiyo.
Na Sudan hukumbwa na mafuriko kila mwaka kuanzia mwezi Juni na Oktoba, lakini mvua ya mwaka huu imezidisha sana changamoto zinazoikumba nchi hiyo ambayo tayari imeathirika vibaya kutokana na mzozo baina ya jeshi la nchi hiyo na vikosi vya Rapid Support Forces.
Kulingana na ripoti ya hivi majuzi ya Wizara ya Afya nchini humo, watu 173 waliaga dunia huku wengine 505 wakijeruhiwa kutokana na mvua na mafuriko tangu msimu wa mvua ulipoanza mwezi Juni. Mafuriko hayo yameathiri majimbo 11 kati ya majimbo 18 nchini humo, kuharibu maelfu ya nyumba kwa mujibu wa wizara hiyo. Ripoti hiyo pia ilibainisha kwamba zaidi ya raia 170,000 nchini humo wameathirika kutokana na mafuriko. Katika jimbo la Kassala, mafuriko kutoka kwenye mto Gash yalisababisha uharibifu mkubwa kwenye ardhi ya kilimo na makazi. Kuporomoka kwa bwawa la Arbat viungani mwa Port Sudan tarehe 25 mwezi uliopita kulizorotesha mzozo huo na kusababisha vifo vya takribani watu 60 na kuharibu muundo msingi. Wakazi wametoa wito kwa maafisa kutafuta suluhu kwa tatizo hilo ambalo hujiri kila mwaka. Profesa Omer Hamed Abdul Jalil, ambaye ni mhadhiri wa somo la kijiografia katika chuo kikuu cha Kassala, aliarifu shirika la Xinhua kwamba hali ya mto Gash kutiririka kutoka nyanda za juu hadi kwenye zile za nchi huzidisha hatari. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP lilitangaza Kwamba limeanza kusambaza misaada ya chakula katika eneo la Darfur nchini Sudan. Malori yaliyobeba tani 1134 za vyakula vinavyowatosha takribani watu 280,000 yaliingia huko Darfur kutoka Chad baada ya kucheleweshwa kutokana na mafuriko. Kulingana na ubashiri wa Umoja wa Mataifa, mafuriko huenda yakaathiri watu milioni 3.3 kote nchini humo katika kilele cha majira ya mvua baina ya mwezi Septemba na Oktoba. Hawa ni pamoja na jamii zinazojijenga tena kufuatia mafuriko ya mwaka wa 2019 na 2022 ambapo takribani watu milioni 1 walipoteza makazi. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na watu watano waliuawa huku wengine 37 wakipata majeraha mabaya baada ya vikosi vya Ukraine kushambulia eneo la Belgorod nchini Urusi, kwa mujibu wa gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov kwenye ukurasa wa Telegram. Tazama taarifa hiyo.
Gladkov alisema kuwa vikosi vya Ukraine vilitumia risasi za mashada kutoka kwa mtambo wa kurusha makombora mengi kwa wakati mmoja kushambulia jiji la Belgorod na viunga vyake na kusababisha maafa, majeraha na uharibifu mkubwa. Watu watano waliojumuisha mwanamke mmoja na wanaume watano waliuawa. Jumla ya raia 37 wakiwemo watoto 6 walijeruhiwa kwenye shambulizi hilo, kwa mujibu wa Gladkov. Majeruhi wote walipelekwa kwenye vituo vya kimatibabu huko Belgorod, ambapo watu 7 wazima na watoto watatu kati yao walikuwa katika hali mahututi. Gladkov alisema kuwa shambulizi hilo lilisababisha uharibifu wa mali huko Belgorod, kuporomosha paa na madirisha katika majengo mawili ya makazi na kuharibu vifaa vya umma na majengo ya kibiashara. Moto uliosababishwa na shambulizi hilo viungani mwa jiji hilo ulizimwa. Magari 13 yaliyokuwa karibu na kituo cha kibiashara kijijini Dubovoye kusini mwa jiji la Belgorod yaliharibiwa huku nyumba mbili, gari moja na gereji yakiteketea kufuatia moto huo. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Kwa taarifa hiyo, mtazamaji, ni wakati wetu wa kuelekea mapumzikoni, tukiwa na matumaini kwamba unaendelea kufaidi na taarifa ambazo tumekuandalia kwenye makala ya leo.
Bila shaka usiende mbali, lakini tegea awamu ya pili, tuna mengi zaidi ndani ya Dunia Wiki Hii. Hii ni KBC Channel 1 na kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii.
Karibu mtazamaji kwenye awamu ya pili. Naam, katika kuhitimisha kitengo hiki tunakuonyesha video inayodhihirisha tabasamu zinazobainisha uhusiano thabiti baina ya China na Kenya.
Inasherehekea uhusiano bora baina ya China na bara Afrika.
Safari ya umoja na hatima ya pamoja. Tazama taarifa hiyo mtazamaji. Vilevile ngoma husababisha hisia zetu na ni mbinu ya ubadilishanaji ya kitamaduni.
Na katika jukwaa la kimataifa linalobadilika badilika kila uchao, tumeshuhudia matukio ya kihistoria kabisa huku China na bara la Afrika zikiungana pamoja kwa uwiano.
Tazama.
That is African culture. Whenever they achieve something, whenever they are happy, they usually sing and they usually dance.
Since taking office, Chinese President Xi Jinping has visited Africa 5 times, each time receiving a warm welcome. People sang and danced to greet their distinguished guests from afar. Dance is an expression of emotion and a medium of cultural exchange. The ever-changing international stage has witnessed many remarkable moments of China and Africa dancing together in harmony. Over 50 years ago, African countries played a crucial role in helping restore the lawful seat of the People's Republic of China in the United Nations. Many UN representatives from African countries danced joyfully.
It's also a very happy day for the world because we now have China as a member of the United Nations, which will change the dynamics of the world which we are used to.
When President Xi Jinping recalled this significant chapter, he expressed sincere appreciation to the many African friends who supported China back then. China will remain guided by the principle of sincerity, real results, amity and good faith, and take the right approach to friendship and interests. Together with its African friends, China will ensure that the spirit of China-Africa friendship and cooperation is passed down through generations and continues to flourish.
We are happy about this friendship between Africa and China, and we are seeing it consolidating and deepening over time.
In May 2017, during the inauguration ceremony of the Mombasa-Nairobi Railway, people joyfully danced traditional dances to celebrate the milestone of Kenya's largest infrastructure project in a century, which greatly promotes the well-being of the people.
It signifies happiness, it signifies strength, and it signifies unity. So you see, by the Chinese coming to Kenya through the Belt and Road Initiative, coming to help us to build this infrastructural project, it signifies two things: social and economic development, which are very key in the development of both the Kenyan and the Chinese. So through this dance, it shows the unity that Kenya and China dancing to one tune.
The Africa Centers for Disease Control and Prevention, the Foundiougne Bridge in Senegal, the Nairobi Expressway, and a batch of other projects have been completed and handed over. China and Africa are joining hands in building a China-Africa community with a shared future in the new era.
As you can recall, in the forum of 2021, His Excellency President Xi Jinping really emphasized on 9 key areas that need to be developed. Those included the areas of trade, agriculture development, digital technology, and also peace and security. So I believe in this forum, these areas should be analyzed and areas that need to be improved.
On May 27, 2024, in Jinping County, Yunnan Province, melodious songs resounded at the China-Equatorial Guinea Friendship Primary School. The children talked via video link with Equatorial Guinea's President Teodoro Obiang Nguema Mbasogo and his wife, who were on a state visit to China.
我和奥比昂爷爷说了一些话，海内存知己，天涯若比邻。我想到赤道几内亚去看看。
9 years ago, President Xi and visiting President Obiang decided to elevate China-Equatorial Guinea relationship to an all-round partnership featuring equality, mutual trust and win-win cooperation. President Obiang pledged to build a school in Yunnan Province. In 2016, local children sat in bright and spacious classrooms, and the muddy slopes were transformed into brand new playgrounds. Close cultural exchanges inject strong vitality and momentum into China-Africa cooperation in the new era.
我们愿成为中非友好的小使者，为中非命运共同体的未来做出贡献。
Good smile shines so true. Heart is happy, soul too. Hand in hand we walk as one, shining brighter than the sun. Jambo China, Jambo Africa, walk together, go far, far, far. Jambo China, Jambo Africa, our friendship's Hakuna Matata. Eyes that sparkle in delight, warmth that feels just right. Voices join in melody, hearts united in harmony.
Jambo China, Jambo Africa, walk together, go far, far, far. Jambo China, Jambo Africa, our friendships, hakuna matata. Through sincerity, we find our way. Real results guide us every day. With affinity, hearts beat as one. Good faith, the base we've begun. A shared future across distant lands, through thick and thin, side by side. China and Africa, dear friends indeed. Together we are strong, we'll